Watu wamechokana na wewe. Hata watu wakisikia umepatwa na mabaya, kuna mtu ana haja na anasema mwacheni afundishwe na dunia. Mwacheni akae huko. Oh, fulani ameshikwa, mwacheni akae jela ndio apate afunguke akili. Hata funguka akili si yeye. Anahitaji Yesu Kristo, ndiye dozi kamili ya kumbadilisha. Jela haiwezi kutoa roho ya wizi ndani ya mtu. Jela haiwezi kutoa roho ya ukaidi na uaji ndani ya mtu. Jela haiwezi kutoa roho ya ubakaji ndani yako. Unahitaji Yesu Kristo, ndiye ako na uwezo wa kukubadilisha, ndiye ako na uwezo wa kukufanyia operation, ndiye ako na uwezo wa kuweka speed governor na ushikike kabisa. Kwenda kwa mganga ni upuzi na ujinga. Hauwezi kubadilisha mzee kurukaruka na nyumba zingine. Liwa pesa sana, liwa kuku sana, hata unaenda kwa mganga ubadilishe wewe kwa mume, habadiliki kupitia kwa mganga. Ana mtu aliye na uwezo wa kubadilisha huyo mzee na kumfunga speed governor ni Yesu Kristo peke yake. Chapia huyu Yesu makofi. Mama, wacha kupoteza muda na kwenda kwa mganga na kutafuta ushauri kwa wenzako. Ingia kwa Yesu Kristo, mkabidhi Yesu Kristo, mpeane kwa Yesu Kristo. Alafu Yesu anapata nafasi ukimwonyesha upendo. Lakini sasa wewe hata akija amelewa, amechafuka, namwambia lala huko, utajua mwenyewe. Mbebe kama naye ameshiba vizuri, kama uko na watoto mwambie watoto wakusaidie. Kama haiwezekani mburute, muinue tu, mburute miguu. Anakuja tu mnaburuta, mnaburuta mpaka anaingia kwa nyumba. Mweke hapo kwa kochi, mtoe viatu. Ukishamtoa viatu, mtengenezee maji ya moto kidogo, mwanze kumnyosha. Lakini hata wewe wako unamwacha analala na njaa, utajua mwenyewe. Huo si upendo, hata badilika. So mlishe, ni mtoto wako wa kwanza, mlishe first born wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mwambie chakula cha baridi, mchemshie kama vile vile angekuwa. Mchemshie chakula. Leta hapa kwa meza, mtingishe, kimshikilie kichwa. Kama ni si ya kulisha na kijiko, mnaosha mkono vizuri. Mlishe. Baby kula bwana meza.